Kama vijana tunapitia changamoto nyingi sana, ukiachana za kiuchumi, lakini pia kuna hili swala la uzinzi. Hii hali imepelekea vijana wengi sana kushindwa kufikia malengo yao, kushindwa kufikia sehemu ambayo Mungu ametaka wafikie, na kushindwa kukua kwa kanisa au kukua kimaisha kwa sababu ya changamoto ya uzinzi. Na mbaya zaidi ni kwamba kuna vijana ambao sio kwamba wametaka kuwa wazinzi, ni kwa sababu mtu pengine alibakwa akiwa yuko mdogo, kwa hiyo ile mbegu imemea, imefika akiwa mkubwa, inadai kile ambacho kilitakiwa kifanyike kiendelee kufanyika. Lakini pia inawezekana kuna kijana ambaye amerawitiwa akiwa yuko bado mdogo, kwa hiyo imefika kipindi ambacho amekuwa mkubwa, ile mbegu tayari imeota. Kwa hiyo shetani anadai kilicho chake, kwa sababu pale alipanda mbegu na hakuna mtu ambaye aliwahi kutoa msaada wa kiroho kwa yule kijana au kwa yule binti. Kwa hiyo sasa hivi tunachokiona, tunaona tu matokeo ya kile ambacho kilifanyika, lakini chanzo hatukijui. Tumekuwa tukilaumu vijana wengi sana kwamba huyu mtu ni mzinzi, lakini hakuna siku ambayo tumewahi kukaa chini tukamuuliza kwa nini wewe ni mzinzi sana, au kwa nini wewe labda ni lesbian, kwa nini? Tunasema tu kwamba huyu atakuwa amefanya nini, atakuwa tu ametaka, amechagua. Kwa ninavyojua hakuna mtu anayechagua mambo mabaya. Hiyo inatokana na mbinu ya Ibilisi kwamba Ibilisi anapanda mbegu ambayo inasababisha matatizo na mtafaruku kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo na sisi ambao tumefanikiwa kumjua Yesu, instead ya kusaidia, tumekuwa sisi ndo kichocheo cha kuwafanya watu wahisi kama Yesu ni mkatili. Yesu sio mkatili. Yesu ni mtu mwenye upendo, na ndio maana aliamua kutoa mwili wake kwa ajili sisi tuokolewe. Kwa hiyo kama wewe ni kijana ambaye unasikiza hii video na unaona una mtu ambaye anapitia changamoto ya uzinzi, instead ya wewe kumsema kila siku, hebu muulize kwamba kwa nini unafanya hayo unayoyafanya. Hata kama akikujibu vibaya, tumia muda wako kumuombea. Biblia imesema ombea nini nyinyi kwa nyinyi mpate kupona. Kwa hiyo muombee, Yakobo 5:16, muombee. Lakini kama wewe ni kijana ambaye unapitia changamoto ya uzinzi na unatamani kuacha, ninakuelewa. Unatamani kuacha kwamba inakuumiza, kwa sababu ni kweli umeokoka, unamjua Yesu kwa Bwana na Mwokozi, na unajua kabisa kwamba uasherati na uzinzi ni dhambi, lakini umechagua kufanya hivyo kwa sababu huwezi tena kujizuia. Mwili wako unapiga kelele. Unahitaji, naelewa. Kama kijana sometimes na sisi tunapata hisia. Yes, I'm super, super, super single. Sometimes unapata hisia, but you have to control yourself. Kwa sababu hiyo sio kuhusu shetani, ni kuhusu wewe na Mungu. Ni agreement gani ambazo mmeweka wewe na Mungu, makubaliano yapi ambayo mmeweka wewe na Mungu. Kwa hiyo kama kuna kijana ambaye unapitia changamoto ya uzinzi, ni vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye ili kushinda roho ya uzinzi kama kijana, kama binti? Unaona? Kwa sababu Biblia inasema amwangaliaye binti kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Unaona? Kwa hiyo kama kijana ufanye nini ili kuepuka roho ya uasherati kama alichokifanya Dina na Shekemu? Wewe unatakiwa ufanye nini sasa? Kwa sababu kuna madhara. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kutokana na uzinzi inaweza kukuletea wewe kufa kiroho, kimwili, kiakili, kihisia na kila kitu. Kwa hiyo nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Nimeongea sana. Cha kwanza kabisa ni maombi. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, isipokuwa kufanya nini? Kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Anza maombi. Mwambie Mungu, nimeshindwa, nimerudi tena, naomba unisaidie. Kwa sababu naona kabisa sio kawaida. Kwa nini unajisikia hatia? Kwa sababu sio kawaida wewe kuwa mzinzi, kwa sababu wewe ni kiumbe cha Kristo. Kwa nini uwe mzinzi? Kwa hiyo kama unaona wewe ni mzinzi, anza maombi, anza kwa kuomba. Tunamwona Mfalme Daudi alipokuwa amezini, alirudi kwenye maombi. Unaona, alirudi kwenye maombi kwamba Mungu, naomba unisamehe kwa hiki nilichokifanya. Unaona, hiki nilichokifanya hakipendezi kutokea, kwa sababu tunamuona alichokuwa amekifanya Samson na Delila, alichokuwa anakifanya kilimletea madhara Samson. Kwa hiyo Samson pengine angegundua mapema, angeenda kumwomba Mungu toba, lakini yeye alimuomba tu Mungu kwamba nataka nianguke na Wafilisti hawa. It's okay, tutaongelea siku nyingine. Lakini ni kwamba anza maombi, mwambie Mungu kwamba Mungu, nimeshindwa. Hata kama upo katikati ya maombi na ukazini tena, usiache kuomba. Unaona, usiache. Biblia inasema dumuni katika kuomba mkikesha.
Ukisoma kwenye Wakolosai 4 mstari wa 2. Kwa hiyo anza maombi leo hii kama video hii itakufikia. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ufanye ni kwa kutubu kila siku. Yaani tubu kila siku, muombe Mungu toba kwamba Mungu naomba unisamehe, mimi ni mzinzi, mimi ni mtu ambaye kuna mlango ambao ulifunguliwa nikiwa mdogo au nikiwa mkubwa, sikujua kama ingekuwa ni sababu ya mimi kuwa hivi. Kwa nini nakosa amani hivi? Kwa nini nimefikia hatua mpaka mimi sichagui, sibagui mtu wa kulala naye? Kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini natumia mwili wangu kama kifaa cha kutafuta pesa? Kwa nini imekuwa hivyo? Na wakati umenipa mwili wangu kwa ajili liwe hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tubu. Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kusoma kwenye Mithali 28 mstari wa 13. Bali yule aziungamaye na kuziacha atafanya nini? Atasamehewa. Kwa hiyo tubu kila siku, muombe Mungu akusaidie ili uziache hizo dhambi, uishi maisha matakatifu. Maisha bila uzinzi inawezekana. Tunamwona Yusufu, inawezekana kabisa. Mimi ni shuhuda wa kutosha. Yes, kwenye hilo. Kwa hiyo kitu cha tatu ni kwa kusikiliza maneno ya Mungu au maelezo Mungu anayokupa kwamba nini kifanyike sasa, kwamba tayari umeshaomba, tayari umeshatubu, Mungu ana maelezo gani anayokupa kwamba nini kifanyike? Kwa sababu Biblia inasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo umeshakaa ndani ya Mungu, kuna maelezo ambayo Mungu anakupa. Kwa hiyo nini ambacho kinatakiwa kifanyike? Aidha Mungu anaweza kukuambia kwamba achana na mtu ambaye una date naye, au labda acha mahusiano ambayo uko nayo, au labda acha huyo mtu ambaye uko nao, au labda achilia ndani ya moyo wako, samehe, ili kusudi roho ya uzinzi ikuondoke. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba kuna watu ambao walibakwa utotoni au mtu alilawitiwa utotoni. Kwa hiyo ana hasira na uchungu, na shetani anatumia ule ule uchungu kumrudisha Misri kila siku, kumrudisha Misri kila siku. Kwa hiyo haupaswi kuwa hivyo hata kidogo. Unapaswa kuachilia. Pengine Mungu anakuambia usamehe ili Mungu ajue namna ya kukusaidia. Kwa ukiendelea kushikia kwamba mimi nilibakwa utotoni ndio maana niko hivi, shetani naye anagongelea msumari hapo hapo. Sio kama kuna mtu amenielewa hapo. Lakini pia njia nyingine ni kwa kuacha makundi. Watu wengi sana tunahisi maisha bila urafiki haiwezekani. Inawezekana 100%. Sio lazima uwe na marafiki hao. Hebu muombe Mungu akupe marafiki. Biblia inasema enenda na wenye hekima nao utakuwa na hekima. Ukisoma kwenye Mithali 13 mstari wa 20. Muombe Mungu akupe watu ambao wana hekima ya kiakili, kimwili, kiroho, kimaisha, ambao watakusaidia wewe kukuvusha ng'ambo hii kukupeleka ng'ambo nyingine. Kwa sababu kuna marafiki ambao wanahisi bila uzinzi maisha hayaendi. Mtu anakuambia siwezi kukaa bila kufanya tendo la ngono labda wiki pite, siwezi. Kwanza hiki nimepewa bure, natoa bure, kwa hiyo siwezi kukaa. Lakini unakumbuka kwamba kama Mkristo hairuhusiwi kufanya hivyo, unatakiwa usubiri mpaka ndoa. Kwa hiyo jiepushe na makundi mabaya ambayo yanakusababishia au yanakuchochea wewe kufanya hivyo vitu. Lakini pointi nyingine ni kwa kukazana kumtafuta Mungu au kukazana kutafuta ufalme wa Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema atakavyokujia. Ayubu 22 mstari wa 21. Kwa hiyo endelea kutafuta kumjua Mungu na ndivyo ambavyo ukombozi utakujia. Unajua ambavyo amani itakujia moyoni, amani yako itarudi, kwa sababu ukishamjua Mungu, Roho Mtakatifu anakuwa anakuongoza. Kuna vitu anakucontrol, hiki usifanye, ikifanya, kile usifanye, ikifanya. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Ukazane kutafuta ufalme wa Mungu, hiyo roho itakuondoka. Ndio maana Mfalme Daudi baada ya kukutana na Bathsheba, hatusikii tena Mfalme Daudi akitafuta mwanamke mwingine. Hata walivyompa yule Abishagi hakuwahi kulala naye, japo alikuwa ni mzee kabisa Daudi, hakuwahi kufanya naye chochote. Lakini ingekuwa kama angekuwa hajatubu, pengine ile ingekuwa inamtafuta, lakini alikuwa amekaa katika Mungu na Mungu akamsaidia. Lakini point yetu nyingine ni kwa kukubali kusubiri. Vijana wengi sana nataka kuongea na mtu ambaye pengine wewe ni virgin, bikra, uwe mkaka uwe mdada, ni kwamba inawezekana kukaa hivyo mpaka unaolewa. Na haukai hivyo kwa sababu ya mume au mke ambaye unamwendea. Unakaa hivyo kwa sababu ya agano lako wewe na Mungu. Mungu anapenda mtu anayemtii, unajua. Usisikize propaganda za huku duniani kwamba oh, wanawake siku hizi hawapendi mwanaume sijui ambaye ni virgin, au wanaume hawapendi mwanamke ambaye ni virgin. Ni kweli wanaume hawapendi hivyo vitu, wanaume wao, ila sio mwanaume wako ambaye Mungu anakupa. Na wewe mwanaume, si wanasema wanawake hawapendi mwanaume ambaye ni virgin, ni wanawake wao.
Unajua sio mwanamke ambaye Mungu atakupa wewe, unaona. Kwa hiyo usianze kukompea maisha yao yanavyoenda na wewe yako yanavyoenda. Amini kuna raha kwenye kusubiri. Hebu msubiri Mungu. Mungu atakupa mtu ambaye ni sahihi, ambaye atakufurahia hivyo ulivyo, hivyo ambavyo uko pure. Mfurahie, ufurahie ujana wako. Usiruhusu mtu yote auharibu ujana wako kwa kukufanya wewe kuwa mzinzi bila sababu za msingi, eti kwa sababu tu anasema kwamba wanaume hawapendi watu wa hivyo au wanawake hawapendi watu wa hivyo. Si kweli. Kwa hiyo kubali kusubiri. Kama umeamua kusubiri, kubali kusubiri na Mungu atakusaidia, atakupa mtu ambaye ni mzuri. Utaenjoy hivyo vitendo maisha yako yote mpaka unazeeka. Utafanya na kufanya na mwisho wa siku utachoka, utaacha, utakufa. Unaona hivyo mbeleni huko ukishazeeka, ukifika miaka 150, 200 huko utakufa. Lakini pointi yetu ya mwisho ni kwamba kuutisha mwili wako. Yaani usikubali mwili wako ukuendeshe kabisa. Unajua mwili unatamani vitu vingi sana. Biblia inasema kusoma kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17, enendeni kwa roho, enendeni kwa roho mziepuke tamaa za mwili. Kwa hiyo mruhusu Roho Mtakatifu awe sehemu ya maisha yako. Alafu yeye ndo atakusaidia wewe kuzitisha tamaa za mwili. Utoe mwili wako kuwa dhabihu kwa Bwana, kwamba chochote kitakachotokea, hata nijisikie hamu kiasi gani ya uzinzi, sitozini. Na sifanyi hivi kwa ajili ya mwili wangu tu, lakini kwa ajili ya Bwana, kwa sababu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ndipo ambapo Roho Mtakatifu anakushuhudisha na kukuonesha mambo mengi sana ambayo yatatokea. Kwa hiyo muombe Mungu akusaidie uweze kuutisha mwili wako, mwili wako utulie. Mwambie mwili wangu tulia kwa Bwana, usitange tange. Kwa hiyo ni hivyo ladies, I hope na wakaka. Channel yetu sasa hivi na wakaka. Nisahau kuambia jamani, wadada wenzangu, tuna wakaka wengi tu hapa. Kwa hiyo msijali wapenzi, ni kwamba Mungu atakusaidia hata kama upo kwenye maombi hayo, lakini inatokea unafanya tena, usikubali kurudi nyuma, endelea. Shetani anaweza kawa na, unajua unaweza kuta umesema naacha uzinzi, shetani anainua roho ya uzinzi kwa kasi. Unajikuta ulikuwa unazini kwa mwezi mara moja au kwa wiki mara moja, unajikuta kwa wiki nzima unazini. Usiache. Shetani anainua mashambulizi ili akurudishe uliko toka. Okay, bye ladies and gentlemen, naitwa Tabitha. Kama utakuwa na swali lolote usisahau kuniuliza kwenye comment, lakini kama unaona ni la asili na hauwezi kuuliza kwenye comment, unaweza kuniambia kwenye namba yangu ya simu, iko hapo kwenye profile. Niambie kama unataka kukusaidia mtu kukusaidia kuomba pamoja, kufunga pamoja, then I'm here for you, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho nataka nikifanye during my single time, kuwasaidia watu wengine wamjue Mungu, waishi maisha ya furaha. Kama Mungu aliniokoa mimi, hata wewe anaweza kukuokoa. Kama Mungu alimsamehe Daudi, hata wewe anaweza kukusamehe. Wewe hujatenda makubwa sana ambayo yanaweza kufanya uso wa Mungu ukageuka. Hapana. Kama Mungu aliweza kumsamehe mke wa Rutu, wewe unafikiri ni nani mpaka Mungu asikusamehe? Kwa hiyo kwa leo ni hayo tu. Bye, see you next time.